Ukatoboa, huwezi ukafika popote, huwezi ukapata unachokitafuta kama moyo wako hujawa sawa.
Kweli baba.
Ndani ya moyo wako ninaona kuna kitu umepoteza, sijajua ni nini, but naona kuna pengo fulani ndani ya moyo ambalo hilo pengo likizibwa na amani yako itakuwepo. I see in the spirit something is not going good or right. Mungu akusaidie sana.
Ni kweli baba. Kweli nimepoteza.
Tunaomba, tunaimba, lakini moyo wako uko mbali, akili yako iko mbali, roho yako iko mbali. Mungu akusaidie.
Kweli kabisa baba.
Umetokea
Mimi nimetoka Kibaigwa.
Kibaigwa, umefikaje hapo?
Baada ya hayo matatizo ndo akanipigia mdogo wangu simu nije huku. Aliniambia na baba yake wa kiroho
Mdogo wako ni nani?
Shemsi.
Shemsi, huyo hapo. Piga Bwana makofi mazuri. Mwambie ile karibu yako nawe mpigie wa Kibaigwa. Amen. Umetokea Kibaigwa, umeingia lini mama?
Mimi nimeingia juzi.
Ijumaa.
Ijumaa, sema nilikuwa sijisikii vizuri.
Okay. Tatizo ni nini?
Tatizo baba umeshaliona.
Nimeliona. Mbona silioni? Mimi nimeona tu moyo umejaa vikwazo, umejaa machungu, umejaa makorokoro kibao kibao. Haleluya. Lakini naona ndani ya moyo kuna pengo. Sijui ni pesa, sijui ni nini. I don't know, but kuna pengo, kuna gap, na gap lina uchungu ndani yake.
Ni kweli baba. Nimepotelewa na mjukuu wangu.
Amekufa.
Hapana. Alipotoka nyumbani, bibi narudi ndo narudi mpaka leo. Huu mwezi wa pili.
Ana umri gani? Anasoma form 3.
Yuko form 3.
Ni wa kike.
Wa kike.
Ameondoka tu.
Ameondoka tu.
Muda gani?
Huu mwezi wa pili sasa baba.
Hajaonekana.
Hajaonekana.
Umetafuta polisi.
Polisi nimetoa taarifa. Nimejaribu kupita hata kwa mwenye mambo ya Kiswahili japo naweza nikaambiwa yuko wapi, lakini imeshindikana.
Kwa Kiswahili ndio wapi? Au kuna waganga wa Kiingereza?
Hawa waganga wa kienyeji.
Ndio wapi?
Kwa waganga baba, kote nimepita.
Kwa waganga, kwa Waswahili. Kumbe mimi ni mzungu. Amen. Haleluya. Kwa hujampata.
Sijampata. Kwa nikampigia simu ndugu yangu kumwambia bwana, nimepotelewa na mjukuu wangu lakini sijui yuko wapi mpaka dakika hii.
Lakini amani yako ikoje kumhusu huyu binti?
Imani yangu baba bado haijakuwa na raha kwa sababu sijamuona mjukuu wangu.
Mama yake yuko wapi?
Amefariki.
Wewe ndio unamlea. Usilie mama, utulie. Nianze nawe, nimalize nawe, safari yangu ongozwe nawe, Baba nianze. Wewe unaweza ukahisi mtoto yuko wapi?
Sijajua baba.
Au hujapata kafununu?
Sijapata fununu.
Hofu ni kwamba amekufa au amekuwaje?
Kwa kufa sijapana baba.
Okay, atapatikana.
Amina.
Ila jinsi alivyotoka nyumbani na atakavyokuja ni tofauti, ila atapatikana.
Ndio. Amina.
Mpokee jinsi utakavyompata.
Amina baba.
Amen.
Amina.
Mpokee jinsi atakavyokuja. Ndio maana nimesema moyo wako lazima utulie. Alivyoondoka nyumbani sivyo atakavyopatikana, ila utakavyopata hali yoyote utakayomkuta mtoto yule, mpokee jinsi.
Amina baba.
Nimeishia hapo.
Kilichomuondoa ni hofu, kwa sababu ya hasira na ukali ulio nao. Huyo binti yupo na ni mjamzito, kitu kinachomuogopesha yeye kurudi nyumbani. Je, uko tayari kumpokea jinsi alivyo? Ndio maana nikwambia uwe tayari kumpokea jinsi. Moyo wako unasema huu ndio mpokee huyo mtoto.
Nampokea baba. Sababu nimepata.
Ninakuamini. Yaani moyo unasema huru kwa sababu unajua yuko form 3. Anataka kumaliza masomo na ametembea na kijana wa pikipiki na yupo kwa wazazi wa huyo kijana. Unanielewa?
Nakuelewa baba.
Kuna mtu anaitwa Bahati, kama umeshasikia Bahati.
Bahati ni mamangu mzazi.
Ah, okay. Bahati ni mama yako mzazi. Yupo hai?
Hapana.
Nasikia tu jina Bahati. Bahati, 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 Bahati. Simjui Bahati ni nani. Au nyinyi mnamfahamu? Lakini nasikia jina Bahati. Nitazungumza swala la Bahati, lakini tumalize kwanza la huyu binti ambaye mazingira yake sio mazuri. Form 3 bado mwaka mmoja aingie form 4, amalize form 4, lakini adui ameingia na kukatiza ndoto ya masomo. Mama, huyo mtoto
Ndio baba.
ukiinua roho ya ukali utampoteza huyo mtoto. Kilichomuondoa ni roho ya hasira na ukali ambayo iko ndani yako. Huyo mtoto aliogopa kukwambia, ndio maana akapotea. Yeye mwenyewe anatamani kurudi nyumbani, lakini ananielewa mama Tony.
Saidie baba.
Kukusaidia ni ukubali roho yako iwe.
Nimekubali baba. Nimekubali sababu mjukuu wangu nimemlea kwa tabu baba, bado tangu mamake amefariki nahangaika naye. Biashara wapi namsomesha. Baba nisaidie.
Kuna jina ninaliona kwenye anga, something like Kondo, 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 Kondo.
Kondo ni babu yangu.
Mzana
Mzaa mama.
yuko na yeye hai,
Babu yupo hai.
mama yako ndo ashakufa. Sasa kwani mzee sana huyo baba?
Ni mzee.
Eti bibi, si mzee sana huyo. Kwani aondoke duniani au ni Ibrahim akuishi naye? Mke wake yupo?
Yupo.
Wote wawili. Tutaongea kuhusu wao, lakini tuzungumze kwanza kuhusu binti.
Sawa baba.
Let your spirit be free. Acha roho yako iwe huru. Mungu atakusaidia sana. Ulienda kwenye mambo ya Kiswahili.
Nimetembea kwake huko baba.
Ulifanya nini? Umeolewa?
Hapana.
Wewe na umri huu hujaolewa?
Yaani baba nikipata mwanaume akae ananizalisha tu ananikimbia.
Eh? Na umri huu.
Sio kama napenda baba. Napenda kuishi lakini ndo wananikimbia. Nikishapata tu ujauzito, nikiwaambia mjamzito ananikimbia.
Sasa unaona ndio kile kinacho mjukuu wako. Kile.
Na watoto 7 kila mtu na baba yake.
Inaitwa American Embassy in Tanzania. Hallelujah to Mungu. Yaani mtu ana balozi pande zote next Ethiopia. Kama Sulemani makabila yote. Hiyo sio nzuri. Amen.
Amen.
Hiyo ni roho umerithi kwa mama yako.
Siku mbili tatu.
Mambo
Mungu tu alinijalia kupata kibanda, ndo wajukuu wanaletwa pale.
Kwenye kibanda. Sio nyumba, maana kuna nyumba na kibanda.
Kuna nyumba na kibanda. Sasa
Sasa nyinyi mnakaa wapi? Kwenye vibanda au kwenye nyumba? Hebu niambie. Wewe unajibanza. Amen. Ah, okay. Mungu akusaidie sana mama. Mungu akusaidie mama yangu sana sana sana.
Amina.
Ila mimi interest yangu ama concern yangu ni yule binti.
Ndio baba.
Maana kwenye mazingira aliyopo mbali na mlezi ni sawa sana mtu kwa kwenye shimo. Yupo na ni mjamzito. Sijui yupo wapi.
Baba.
Hapo ndo sijui, ila ninachoambiwa na Mungu ndio hicho. Tutaomba Mungu, Mungu atamrudisha.
Amina.
Ataletwa na utaona kile ninachokuambia.
Amina baba.
Yes. Sawa?
Sawa baba.
Hiyo ndio shida iliyokuleta ya mtoto.
Ndio.
Basi acha Mungu ashughulike nayo. Ila kwa maisha ya baadaye wewe lazima ukae huru. Uwe na Mungu. Unaelewa?
Ndio. Na unisaidie baba, na mimi nipate mtu ataka kuishi naye.
Na uzee wote unaenda naye wapi mama? Hebu tulia. Hebu tulia. Amina. Eh? Ana haki eh? Okay. Mungu akupe haki yako. Na hali ya moyo kwa jina la Yesu. Watoto nane na wajukuu bado nataka kuoa jamani. Haleluya. Tuna wanaume huyo anayekushikia mic huyo. Ndio wakala anaweza kukusaidia ukapata mwanaume mzuri. Maana huyo anaitwa dalali mlokole. Sisemi kwamba ni yeye atakuoa, lakini huyo ni wakala. Amina.
Amen.
Ya mama, Mungu atakusaidia, ila kitu kimoja ambacho tunatakiwa kuachana nacho. Kuna kitu tunapigana nacho ndani yako ambacho Mungu akusaidie sana.
Ndio. Ndio.
Unajua mambo ya Kiswahili haya sio mazuri.
Ndio.
Nafikiri sijui ni mara yako ya kwanza kwenda kanisani au ni mara ngapi kwenda kanisani?
Huko nilipokuwa Kibaigwa nimetembea sana kwenye makanisa.
Na umekutana na watumishi wa Mungu na wamekuombea kabisa.
Lakini bado hali ipo vile vile.
Mara mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini?
Nilikwenda mpaka nikaacha baba, ndo nikaingia kwenye mambo ya Kiswahili.
Lakini wewe maisha yako ni mambo ya Kiswahili. Kanisani unaenda kwa sababu ya msaada. Na watumishi wa Mungu umekutana nao.
Nilikutana nao lakini hali ikawa bado vile vile.
Haiwezi kuwa hali vile vile kwa sababu Mungu siku zote ni Mungu wa haki.
Ndio.
Na ni Mungu aliyenyooka, achangamani wala ashirikiani utukufu na mtu yeyote.
Ndio.
Unaelewa?
Nimekuelewa baba.
Hiyo ni pete ya ndoa au ni ya uchumba?
Hamna, ni